Ni katika chumba hiki cha malazi cha Silent Lodge mjini Bungoma ambako mwanamke mmoja anayedaiwa kuwa mke wa mtu alifumaniwa akichovya nje ya ndoa. Yaaminika mumewe mwanamke huyu aliyejeruhiwa vibaya usoni aliarifiwa kuhusu mienendo ya mkewe na kufika katika chumba hiki kuthibitisha madai kwamba alikuwa akichovya nje. Hata hivyo, mumewe alipoingia chumbani hakumpata aliyekuwa akichovya asali yake, kwani alikuwa ametoroka kwa kuruka kupitia dirishani. Wakazi waliofika kushuhudia yaliyokuwa yakijiri wakawa na maoni tofauti.
Alipata mzee kando na huyu mama pia pengine apatingi kamboga. Sasa mama alipewa mboga, huyu alipewa nyama. Sasa ikaharibika.
Sijui ni nani ali identify ni room gani wamelala. Jamaa akaenda pale, alafu ni kama alianza vurugu. Mimi nikiwa pale nje Sunset, nikaona commotion ya watu wakikimbia huku na kule.
Hakuna kublame. Unaona huyo masa akifanya hivyo, labda hata bwana yake anamwachanga hata bila kacheda, unaona? Naomba kwa kando, labda anampa hiyo pesa aende anunulie watoto lunch. Unaona sasa ni masaa ya lunch. Hata nyinyi wanaume msimpige kwa sababu gani? Hata nyinyi mko na mpango ya kando. Kazi ni kwenda kuelewana, lakini si kumwaibisha.
Maafisa wa polisi hatimaye walifanikiwa kumwondoa mwanamke huyu eneo hili licha ya shinikizo kutoka kwa wananchi waliofanya kila hima kuhakikisha anaonyesha uso wake.